Ama baada ya salamu, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa zawadi ya uhai na kutukutanisha hapa jioni hii ya leo. Lakini pili, niwashukuru waandaaji wa Mo Simba Awards 2018 kwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi kwenye hafla hii adhimu. Na tatu, niwapongeze sana ndugu Mohamed Dewji na kampuni zake za Metley Group kwa kuamua kuanzisha Mo Simba Awards. Na naamini ni tukio la kihistoria, ni tukio ambalo litaendelea kujirudia kila mwaka, na hivyo tunakwenda kuwa sasa ni klabu ya kwanza katika nchi yetu na pengine katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwatambua wachezaji mbalimbali waliofanya mambo makubwa katika klabu yetu ya Simba, na nadhani klabu nyingine pia wataiga mfano huu. Nikupongeze sana ndugu Mohamed kwa ubunifu huu, lakini pia nikupongeze kwa kujitoa. Kwa sisi tuliosoma psychology, kuna mambo mawili tu ambayo huwa yanabadilisha tabia. Moja ni zawadi na lingine ni adhabu, kwamba ukifanya vizuri unapongezwa, ukifanya vibaya unapewa adhabu. Kwa hivyo, kwa kuwa wachezaji wetu wapo miongoni mwao wengi ambao wamefanya mambo mazuri na makubwa kwa ajili ya klabu yetu, basi tunawapongeza, na tuzo kama hizi ni njia mojawapo ya kutambua mchango wao, lakini pia kuuzawadia mchango huo. Na jambo la nne ambalo ninapenda kulizungumzia hapa ni kwanza kuupongeza uongozi wa timu ya Simba Sports Club, kuanzia viongozi ambao hawapo hapa, lakini pia na uongozi ambao unaendelea kwa sasa kuongoza klabu yetu kwa kuanzisha mchakato wa mabadiliko ndani ya timu ya Simba Sports Club. Ni mchakato wa kipekee na ni mchakato ambao unatupelekea kuwa na muundo tofauti na ambavyo tumezoea kuendesha shughuli zetu za kimichezo hapa nchini. Mara nyingi timu za michezo zimekuwa ni club ama ni associations, lakini tunahama kutoka katika mtindo huu wa kuwa association ambayo zaidi inategemea ushabiki na viingilio kwenye michezo kwenda kuwa klabu ambayo inaendeshwa katika mfumo mseto, ambapo ndani yake kunakuwa kuna wawekezaji lakini pia kuna sehemu ya wanachama. Mfumo huu wa uendeshaji utatusaidia sana kubadilisha muktadha mzima wa namna tunavyoendesha michezo katika klabu yetu, na hususan kwamba sasa klabu itaanza kujiendesha kama corporate organization badala ya kuwa klabu kama NGO, kama taasisi ambayo haina watendaji wakuu, haina utaalamu wote unaotumika. Na mimi nadhani hii ni hatua kwenda kwenye uelekeo sahihi kabisa katika kubadilisha muundo wa namna tunavyoendesha soka katika nchi yetu. Kwa hivyo niwapongeze sana ndugu viongozi wa timu ya Simba Sports Club kwa kusimamia mchakato huu. Bahati nzuri na mimi nilikuwa sehemu ya kushuhudia mabadiliko haya yakitokea mara kadhaa. Mimi kama mwanachama na mshabiki wa Simba Sports Club, kama na mimi nilianza ushabiki nikiwa mtoto kama ulivyoanza wewe. Kwa hivyo nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu sana. Nakumbuka mwanzoni pale na mimi nilikuwa sielewi haya mabadiliko yana lengo gani, yanatupeleka wapi. Nikajua sasa huyu mtoto wa Kihindi anataka kutununua Simba. Simba tuko washabiki zaidi ya milioni 36 kwa takwimu za zilizotolewa bungeni. Nakumbuka siku moja na Mheshimiwa Rage alipokuwa rais wa timu ya Simba, na watu hawa ni wengi sana katika nchi hii. Hakuna klabu ina ufuasi mkubwa kushinda Simba Sports Club. Na kwa ushabiki huo, maana yake mtu mmoja akitununua sisi sote anakuwa amenunua kitu ambacho tunakipenda sana. Kwa hivyo mwanzoni na mimi nilipinga, lakini baadaye nilipofuatilia ule mchakato na namna ulivyokuwa naenda, nikaona kumbe tunaenda vizuri na kuna nia nzuri ya kutaka kubadilisha namna ambavyo klabu yetu itakuwa ikiendeshwa, na nikaanza kusupport. Na sijui Haji Manara alijuaje kwamba nimeanza kusupport sasa, akanialika kwenye moja ya hafla, akanilazimisha sana nitoke Dodoma nije kushiriki, na mimi nikaja kushiriki.
Nikasoma zile nyaraka vizuri, nikajiridhisha kwamba kinachoendelea ni mchakato mzuri, ni mchakato wa haki na zaidi kitaenda kuimarisha brand ya Simba Sports Club. Kwa hivyo niwapongeze sana kwa kutufikisha hapa tulipofikia, na niwatie moyo kwamba tusikate tamaa, tuendelee kusonga mbele, na maudhui ya mabadiliko haya yako wazi kama ulivyosema kwenye dokumentari.